Hello everyone, Bariki speaking from Trading Africa, na kwa siku ya leo ningependa tuangalie jinsi ya kufanya analysis hasa kwa kutumia mfumo wa top down approach. Na pair ambayo tunaiangalia kwa siku ya leo ni dola, ni pair gold ambayo unaiona hapo, na huu ni mfumo ambao uko most recommended hasa unapotaka kuona bigger picture ya soko. Well, starting from monthly chart, as you can see here, tunatumia platform ya TradingView. Kwa wale ambao wanaweza kuwa wanajiuliza ni platform gani, hii ni TradingView. Is one of the best charting software ambao unaweza ukaitumia sokoni na ni ya bure kabisa, lakini pia ina upgrade plan, unaweza ukalipia some features, but yeah, for just analysis unaweza ukaitumia tu for free. And ni kati ya charts ambazo pia unaweza ukawa na navigation nzuri, inakupa option ya kufanya navigation. Well, starting from the monthly chart, maybe we can delete everything, tuondoe kila kitu. Kama unavyoiona charts, kwa monthly data unazoziona hapa zimeanzia 76 kwa kuangalia kwa monthly and yeah, mpaka hapo tulipo. So starting on the top, what do we see this chart? Tutakuwa tuna analyze kwa horizontal lines, maana yake kwa kuangalia maeneo ambayo ni yana possibility ya kuwa support and resistance, au maana yake demand and supply. Strategy sahihi ni kuto kufeed mistari mingi, unaweza ukaichora miwili for instance, hapa au mstari wa chini ukawa ni support yetu na huu mstari wa juu ukawa ni resistance, au kwa lugha nyingine ukawa demand na ukawa supply. Kuna vigezo vya kuconsider wakati unapotaka kuchora kwamba hii ni support au ni resistance. Unaweza ukaangalia how many times ambapo charts zimegusa. Unaweza ukaona kwamba hapa at the moment 2008, unaweza ukaona kwamba 2008 mpaka elfu mbili na ngapi, elfu mbili na hapa ilikuwa ni okay, sorry, 2007 mpaka 2008 mwezi wa 10, unaweza ukaona kwamba the moment price ilipo touch ika reverse. Lakini pia unaweza ukaangalia hapa kwamba 2011 price ilipofika hapa ika reverse, lakini pia price ilipofika hapa 2012 ika reverse, na price ilipofika pia hapa mwaka 2012 pia ikarudi. So what do we expect here? Ni mwaka 2020, almost 8 years price imeanza kutouch location. Kwa hiyo tusubiri what will happen for pair gold kwenye bigger picture ya monthly, ndicho tunachokiona hapa. So let's move down kwenye chart ya weekly, tuone kwenye one week if mistari ambayo tumeichora kwenye yanaonyesha support and resistance will continue holding the position kwamba ni demand and supply. Unachokiona kwenye weekly, huwa kuna ni slight different inayokuwepo huwa kwenye inapokuja kwenye weekly na daily. I mean kwenye monthly and weekly uweze ukaona difference kubwa sana kwa sababu time frame ambazo kidogo zinakaribiana. Kumbuka ya month is almost 4 weeks and hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona mstari pia tuliouchora bado uko valid, maybe unaweza uko correct, lakini kwa njia sahihi for me I cannot correct this. Maybe I could have naweza nikaadd mstari mwingine ili ku mark hii demand, I mean hii supply zone in case kama price itakuja. What we need ni kuwa na patient ya kusubiri kwamba maybe this price will hit a level na kuweza ku reverse, ukaweza kuona pullback. Kwa hiyo possibility kubwa traders wengi duniani, we need to connect with other traders worldwide na kufikiria kama wao kwamba everyone is looking here what will happen kwenye weekly, I mean once price itakapofika hapa. So we believe kutakuwa na reversal kwenye pair ya gold. And moving down kwenye Daily chart, maybe kwenye daily chart, lakini pia okay, kwenye daily chart tunaweza tukaangalia kwenye daily chart kwamba nini kina happen. Je, mistari yetu ambayo tumechora kwenye monthly, kumbuka still tunatumia level zile zile ambazo tumezichora kwenye monthly. Tukijaribu ku zoom out chart, bado unaweza ukaona kwenye daily kwamba still mistari unayoiona ni ile ile, na maybe we can add the other line ambayo ni minor support au whatever minor resistance. Tunaweza tukazichora zingine, mfano kia tunaweza pia tukauchora mstari mwingine hapa ambapo unaweza ukaona hii horizontal, I mean this horizontal lines imeweza kukupa level zingine. Tukizoom in kabisa, unaweza ukaangalia pia kwamba after a while, kumbuka kwenye bigger picture bado tuna supply zone ambayo tunaisubiri ifikiwe, lakini kumbuka soko haliendi straight. Soko linatengeneza structures, soko lina waves, kwamba soko linaenda kwa waves, manake linapoanza moja lazima li retrace lipumue, na linapoendelea kwenda mbele pia lazima lipumue tena correct, and then liruhusu pia nafasi kwa traders wengine kuweza kujoin, lakini that's how soko linapo move. Kwa hiyo soko haliendi straight kama mtu anavyofikiria kwamba akisema is an uptrend kwamba inanyoka. No, soko linaenda kwa moves. Hizo waves ndizo zinazofanya watu wengine waweze kuingia. We call these pullbacks. Hizi pullbacks zina kama ulimisi move ya kwanza, kwa mfano kwenye pullback hii hapa unaweza ukajoin tena move as long unajua bigger picture ya soko. Kwa mfano mtu aliyemisi hii move hapa ameweza pia kujoin hapa kwenye, ameweza kupata nafasi ya kufungua position hapa kwa sababu aliona hii move kwamba inatokea. So that's how tunavyoangalia. Na moving kwenye 4 hour, that is a final time frame ambayo mimi na recommend kwa kuangalia charts sasa unapofanya analysis. Otherwise kwenye lower time frame tunatumia tu kwa sababu ya kutafuta signal au kutafuta confirmation kwamba okay, nilichokuwa nakiangalia maybe kwenye daily labda kuna moves zimeanza kutokea. So kwenye daily chart, kwenye 4 hours chart tunajaribu sasa kutumia mistari ambayo tumeichora kwenye daily. I mean, kwenye daily bado tunaona tuna mstari. Tukiadi mstari mwingine, actually you can draw many lines as you can, lakini assurance ni kuweza kutrade hizi intraday, lakini kama una focus kwenye bigger picture, you better still, I mean, stick kwenye daily chart na 4 hours tunatumia tu kwa ajili ya kufanya confirmation ya pair kwamba kile ulichokiona kwenye time frame kubwa, je, ndicho ambacho unakiona 4 hours? Ni indication gani ambazo unaziona? So unatafuta confirmation. Kwa hiyo moving forward unaweza ukaona kwamba kumekuwepo na ups and down nyingi, na this is the best way ya kuweza kufanya top down approach, na inakupa bigger picture kwamba nini kinaendelea. Maybe adding this we can look on the other pair, for instance AUD USD here, kwa kutumia the same style na approach hiyo hiyo, AUD USD tunaweza tena kuiangalia kuanzia kwenye monthly chart. Na ni kwa nini tunaangalia kwenye kuanzia time frame kubwa? Time frame kubwa ina manufaa kwa sababu kwanza inaondoa noise ambayo ipo kwenye time frame ndogo. Mfano hii ni monthly. Kuna watu wanao trade kwenye 30 minutes, I know. Unapoiangalia kwenye 30 minutes, whatever 30 seconds, you can see every time kuna move ambazo zinakuwepo ambazo hazikuonyeshi usahihi wa soko. Kwa hiyo you better stick kwenye time frame kubwa kwa sababu Inakusaidia kuonyesha commitment ya traders kwa muda mrefu kwamba wapi tunaenda. Mfano mzuri kwenye pair ya AUD/USD hapa, kama unavyoiona, you can see kwamba kulikuwa na touch ya support and resistance kwa muda mrefu. Hapa mfano mwaka 2009, you can see this happen kwamba the moment price ilipogusa hii level kulikuwepo na buyers. The moment pia price ilipo break hapa, ika retrace kidogo, ikaendelea. Na this time watu tunachokiangalia pia mwaka 2020, we are here kwamba miaka 11 price haijagusa hii level, na this time inapogusa, what to expect ni kwamba possibly probably hii pair itashoot ya AUD/USD, maana yake tuko kwenye support, na if ita fail, kwa sababu anything can happen, tunategemea pia labda price ku break hii level mpaka kwenye demand level ambayo tunaiona hii hapa. Kama price itashindwa kuhold kwenye hii level, ina maana yake kama buyers watashindwa kuhold hii position, I mean, kuweza kupeleka soko juu, maana yake soko price ita break kuja kwenye hii level. This is the next level ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo this is ni level nyingine ambayo tunaiona. We don't know when price itafika actually, but moving forward, tuna haja ya kuchora mistari mingi. Kwa mfano tukichora mstari hapa, so we can draw only three lines or two lines ambazo zinatusaidia kutuguide. Usi block chart sana kwa vitu vingi, kwa sababu inakunyima view sahihi. Usijaze pairs, indicators and all stuff, muda mwingi zinakunyima uwezo wa kuona candles. Price action is a king. So moving forward kwenye daily chart, kwenye weekly, unaweza ukaona kwenye weekly pia kwamba the same levels bado imehold, na a good thing ni kwamba I can see here what is happening a bit. Tunaweza tukaona kwamba kumekuwepo na movement hapa, kumekuwepo na jump ambapo ni proof kwamba ni kati ya level ambazo zilikuwa zinasubiriwa. Kumekuwepo na pullback, unaweza ukaona how many pips, a lot of pips. Kuna watu wametengeneza pips nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kujua hizi levels, so I would like to recommend kwamba you better trade in a simple way, lakini pia kwa kuconsider horizontals, I mean, kwa kutumia hizi levels ambazo ni support and resistance. Ni kati ya strategy sahihi ukicombine kidogo na knowledge ya, I mean, na knowledge ya candlesticks, uki patient is a king, ukiconsider vitu kama hivyo vichache vinakusaidia kuscale mapema. Na kwa kusema hivyo, tunaweza pia tukaangalia kwenye daily chart ambapo why daily chart na ni kwa nini most of the time chart za daily kwanza ni kama summary, inakupa summary haswa ya masaa 24. Every candle inabeba characteristics za sellers and buyers za siku. Inakupa image ya siku nzima ya soko kwamba ya AUD/USD maybe what kili happen, nani ali maintain position sokoni. Hiyo na recommend na ni ushauri sahihi kwamba stick on this, na pia inakusaidia kuwa mbali na soko, kuwa mbali na candlesticks, I mean, charts kwa muda mrefu. Unaweza ukawa na routine ambayo unaweza ukaja kila siku usiku ukaangalia soko linaendaje, then kesho ukajua where to go au ukajua wapi pa kusubiri. Kufikia hapo, hiki ndio tunataka tushare leo, jinsi ya kutumia top down approach. Kama una swali, una maoni, unaweza ukatuandikia, ukaacha comment. Yeah, we are here to help each other to grow. We are teaching this for free. You feel, share na wenzako. Una topic unataka tuiangazie, unaweza ukarecommend pia kwenye comments. Tukutakia kila laheri na happy trading. Kama huja subscribe, unaweza ukasubscribe. Until then, my name is Bariki and wish you a happy trading.
Bye bye.